Unaitwa nani?
George Lugaga.
Uko level gani?
Niko mwaka wa pili computer engineering.
Okay. Katika maisha yako hapa chuoni una mahusiano?
Hapana.
Kwa nini usiwe na mahusiano na wewe ni kijana?
Mahusiano na changamoto nyingi, kwa hiyo vitu kama hivyo. Before nishakuwa nayo lakini yakanishinda, kwa hiyo sina budi kuacha yani.
Kwa nini useme yakushinde, kwamba yalikuwa ni magumu ama ulikuwa haujui kuyaendesha?
Siwezi kusema yalikuwa magumu kwa sababu wengine wanayaweza, au sio bwana? Lakini kitu ambacho labda sijui kuendesha au labda ni kwa
Unaelewa nini kuhusiana na mahusiano?
Mahusiano. Mahusiano mimi najua labda kama tuseme kama mwanaume na mwanamke wanaweza kawa wana date, tuseme si wana date sijui yani kwamba vile yani kama wana sio sijui niseme vipi, niweke vipi ieleweke, lakini mahusiano ni kama kitendo cha mwanamke na mwanaume kuwa pamoja katika mapenzi. Labda niseme hivyo. Japo kuna mahusiano mengine ambayo kama mahusiano ya baina ya mtoto na mzazi, lakini mahusiano ambayo ni main tunazungumzia hapa ni kama mahusiano ya mwana kijana labda na dada wakiwa ni mapenzi, ndio mahusiano, au labda mume na mke, vitu kama hivyo ndio mahusiano.
Sasa tumekuwa tukizoea kwamba mahusiano mengi ya watu ambao wako vyuoni huwa yanaishia maybe wakimaliza au labda yanaishia katikati. Sasa unahisi sababu zipi huwa zinakuwa zinapelekea hiyo kutokea? Kwa upande wako unahisije?
Changamoto kubwa ni kama watu hawaaminiani, umeona? Watu wengine umaskini ni changamoto pia, umeona? Kuna vitu kama masomo, umeona? Kwa DIT, kwa sababu ni chuo cha engineering ni chuo kigumu. Kwa hiyo sema mapenzi, muda wote mapenzi lazima uzurure. Pia tuseme hivyo, yani changamoto kubwa ni umaskini, kutokuaminiana. Umeona? Na hizo tamaa, vitu kama hivyo. Unajua kimfano kuta kama msichana, umeona labda msichana mwingine labda leo hii kakaitwa na gari, afu yeye boy wake yupo chuo ni gani na hosteli na kwa kama yeyusho, si unajua? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinapelekea wanawake wengi kutuacha sisi, umeona? Kwa sababu labda sisi hatuna vitu labda vile kwamba hatuna magari, hatuna nini, hatuna pesa za kuwakidhi mahitaji yao. Vitu kama hivyo labda kwambie.
Ukipata sasa chance ya kuwa na mpenzi mwingine labda hapa hapa chuoni au chuo kingine, unataka urekebishe vitu gani?
Kwa sasa au mpaka nimalize masomo?
Wakati huu bado ukiwa unaendelea kusoma.
Oh. Labda vitu nitakavyorekebisha, labda nitakuwa mwaminifu tu na nitakuwa mvumilivu. Kwa sababu changamoto seme mambo kama fedha ni mambo yanaongeleka, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi bado nadependi mzazi. Kwa sometimes mzazi kama ana kitu afu inakuwa kidogo, unajua unakuta wasichana wa chuo wengi wanapenda ile, si unajua? Afu wengine ndo vile inakuwa jao.
Okay, kwa maoni yako unahisi watu wafanye nini ili kuweza kuyaishi mahusiano wawapo vyuoni yasiharibu ratiba zao, yasiharibu upande wowote, yani yawe mahusiano ambayo yamebalance? Kwa upande wako unahisi nini kifanyike?
Kwa upande wangu cha kwanza watu wawe na upendo wa dhati, waache tamaa ndogo ndogo, vitu kama hivyo vina cost pia. Na pia ya hivyo tu yani tamaa ndogo ndogo, yani hivyo ni. Ndio maana ndio vitu ambavyo vinaharibu sana mahusiano chuo ni tamaa.
Kwa hiyo wewe una tamaa ndogo ndogo ama?
Sometime moja hivyo yani wewe sometime una demu Eh, tumeambiwa tamaa wanadamu, kwa hiyo lakini tukipunguza mambo yanaenda fresh, si unajua?
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Okay George, tunashukuru na maoni yako tumeyasikia, lakini pia watazamaji wetu tunatumai wamepata kujifunza kitu.